Ambavyo tulikuambia kwamba tutakaporejea tutakuwa na mgeni wetu kama ilivyo kawaida. Jumatano huwa tunaangalia masuala ya taaluma mbalimbali kupitia kipindi cha Mamamia, lengo ikiwa ni kukusaidia wewe ambaye unasikiliza mwenye hiyo taaluma yako, namna ambavyo unaweza ukaitumia vizuri na ikakuletea maendeleo pamoja na manufaa. Sio tu una taaluma tu unajigamba mimi mtu fulani nimesomea kitu fulani, alafu hakuna hata manufaa yake, yani hata ikufaidishi, upo upo tu, sijui unaelewa vizuri.
Zangu.
Na hii iende kwa wale ambao wana ajira tayari na hata wale ambao bado hawajapata nafasi ya kuajiriwa, lakini wana taaluma mbalimbali.
Mhm.
Wale vijana ambao wako vyuoni pengine wanataraji kuhitimu kwa mwaka huu 2023 au miaka mingine hapo mbeleni, ikawe funzo kwako kuitumia taaluma yako vizuri na ukaone isije ikawa tena unajutia, yani ningejua bwana ningesomea kitu fulani, yani bwana hiki yani nimesomea lakini hata soko sijui nini,
Yeah. Zangu hata ningeenda unesi. Kwanza.
Hakuna.
Yaani uandishi wa habari nilosomea najuta.
yani najua unaona
Umeona eh?
Kwanza hamna hata hela.
mishahara midogo sijui nini
Sitaki. Na kuna kundi la watu wengine Yusta, kwa bahati mbaya alikuwa ameajiriwa lakini mambo yakatokea mengi akapunguzwa kazi.
Na
Mm.
Yaani hapo alipo ana mangamanga. Ana taaluma yake nzuri tu.
Kabisa.
Lakini nakwambia ana mangamanga huu mwaka wa pili toka ameachishwa kazi kwenye kampuni A. Kwa hiyo anatafuta kazi nyingine. Lakini kumbe bwana ana taaluma yake ambayo akiitumia mbona inamtoa kwenye
Ndio, naam, naam.
Kwenye kujiajiri ya.
maisha kwenye kujiajiri. Kwa hiyo pia na watu kama hao tunataka tuwaguse jamani. Lakini hata wewe uliyeko kwenye ajira yako
Yes, na
Bado una nafasi pia.
jamani, ukimsikiliza Charlotte Temu leo nyonyo titi shoga, utapata kijiaidia ufanye nini.
Lazima utaondoka na jambo.
Kwa mfano mimi mwandishi wa habari, oh, I can be MC, na hela nikaingiza.
Mwanzie wapi? Mm. Umeona eh? Ashajiongeza. Eh.
Yeah, so what is wrong now?
Na tukwambie tu kwamba msikilizaji, sasa leo ambalo tunakwenda kulizungumza ni hivyo namna ambavyo unaweza kuitumia taaluma yako kukusaidia katika biashara yako au kwenye mambo mengine ambayo yatakuingizia kipato kupitia hiyo hiyo taaluma yako, kwa
Taaluma yako.
Taaluma yako.
sababu kuna mtu ana taaluma lakini hata anapofikiria kwenda kufanya biashara, ile taaluma yake kwanza anaitupa, anaiweka pembeni. Na kwenye kuzungumza hilo hapo leo tupo na Charlotte Temu ambaye yeye kitaaluma kama tulivyotangulia kusema tukisema HR wengi wanafahamu.
Ndio zangu wengine hawajui kwa sababu Shara ndo nini?
Alikuwa HR, afisa rasilimali watu.
Husna Rashidi. Husna Rashidi.
Umetisha.
Huyo ni afisa rasilimali watu, umeona ambapo kwenye taasisi nyingi ni mtu muhimu sana.
Yeah.
Mimi napenda kusema kwamba ni kiungo mchezeshaji kati ya hawa wafanyakazi pamoja na mamlaka ambayo ipo juu, kwamba yeye pia asipocheza vizuri hapa kuna mambo mengi hayaendi sawa sawa.
Kabisa. Wafanyakazi na uongozi.
Lakini yeye sasa hivi tunapozungumza ni mfanyabiashara ambaye amekaa kwenye ajira na baada ya muda akasema, hebu ngoja, kupitia hii taaluma yangu nataka nianzishe biashara, lakini pia taaluma yangu nitaitumia kuhakikisha kwamba inaniletea mafanikio na maendeleo katika biashara yangu. Charlotte, mambo yako mzima na raha zako
Yes. Salama. Mzima sana.
Jamani, eti mzima na raha zake.
Yani nawaza ulipokuwa ofisini ulikuwa sio yule HR mnoko, HR fulani hivi ambaye watu wanakuombea uumwe, yani watu ambao wanakuombea njaa.
Mm.
Uso wa kauzu.
Aya, wewe ukiniangalia naonekana hivyo?
No.
Wanasema alafu moyo wa
Don't judge a book by its cover.
Mm.
mtu ni kiza kinene.
Mm.
Maana sura zetu zinaweza zikaficha mengi kwa tabasamu, lakini mioyoni mwetu
Nyie.
Bwana.
Ni kweli.
kuna mambo mengi ambayo tumeyaficha.
Hapana, sikuwa hivyo. Hapana.
Basi hilo ni jambo la kheri. Sasa hebu tuambie kwa namna gani taaluma mtu akiitumia vizuri, Yani kwamba ametoka kwenye ajira, lakini hata anapojiajiri mwenyewe hii taaluma yake aitumie vipi ili imsaidie aone maendeleo, aone kwamba haya maamuzi niliyoyafanya badala ya kuajiriwa sasa nimejiajiri, lakini pia taaluma yangu naitumia.
Kabisa. Mm. Ndio. Mm. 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 Mm.
Tunapozungumza na Charlotte Temu, yeye sasa hivi anafanya shughuli za catering. Anapika kwenye mashughuli mbalimbali, hata hivi tu kawaida anapika, lakini ni kwa biashara. So anapika watu mwende tu mkale hivi hivi.
Ah ah.
Zangu.
Sasa mtu unaweza ukajiuliza, sasa huyu alikuwa rasilimali watu, halafu sasa
Mpaka tena
Leo hii
hivi tena
upishi.
anampi
upishi.
Yaani kama hivi na hivi.
Imekuwaje?
Yani wapi na wapi haya mambo yani yamekuwaje?
Zilongwa mbali,
Zitendwa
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 mbali.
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 Karibu Charlotte.
Asante. Kama ulivyosema awali, mimi nimesomea degree usimamizi wa rasilimali watu.
Naam.
Na kwenye usimamizi wa rasilimali watu ni pool kubwa, yani ni somo ambalo linaongelea vitu vingi sana.
Mm.
Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo tunafundishwa au tulifundishwa ni kanuni za usimamizi wa watu, namna ya kutatua migogoro na vitu vingi, mahesabu kidogo na kadhalika.
Naam. Mhm.
Sasa kwenye kila biashara kanuni ni zile zile.
Mhm. Naam.
Labda kwanza niseme hivyo. Kwa ndo maana hata ulivyosema kwamba inawezekanaje mimi nimesomea usimamizi wa rasilimali watu na ninafanya biashara ya chakula.
Sawa sawa. Mhm.
Kwenye biashara yoyote mimi ninavyoamini kanuni ni zile zile. Sawa, za uongozi wa biashara, za kuendesha biashara. Kwa hiyo ulichosomea inawezekana kisiendani sana na biashara unayoifanya, lakini ile misimamo, zile kanuni ambazo ni basic wanasema za universal, yani lazima zitumike kote.
Mm.
Tunafundishwa shuleni, ndio yale masomo yanaitwa core subject. Yani kwamba kuna usimamizi labda principle of management, yani masomo yale ambayo
Mhm.
Yeah.
kwenye kila aina ya course mimi najua yanafundishwa, sawa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo knowledge ambayo tunaitumia kutoka shuleni kwenda kwenye biashara mara nyingi inakuwaga ni hiyo.
Mhm.
Sasa kwangu mimi, kwa sababu biashara yangu pia inahusisha na kuajiri watu na kufanya kazi na watu sana, naweza nikasema bahati nzuri nimependelewa kwamba nilichokisomea kinaendana sana na biashara ambayo nafanya.
Mm. Na biashara ambayo unafanya. Mm.
Kwa hiyo hata mtu ambaye amesomea engineering, mtu ambaye amesomea unesi, zile kanuni za kimsingi zile za kawaida kabisa, ana uwezo wa kuzihamisha kuzipeleka kwenye biashara.
Mm.
Kwa mfano maadili ya kazi, kwa sababu biashara ni kazi.
Mhm. Naam.
Kwa hiyo
Sawa sawa.
Yeah.
inamaanisha kama kwenye shuleni tunafundishwa maadili ya kazi, tunafundishwa namna ya kujiongoza wenyewe kama wenyewe ukiwa kazini. Sasa unaweza ukahamisha kile ulichotoka nacho shule ukakipeleka kwenye biashara yako.
Sawa sawa. Mhm.
Labda niseme mimi nilikuwa pia ni mmoja wa wale watu wanaosema sasa hichi nilichosomea nitafanyia nini?
Mhm. Wewe huyo.
Mimi huyo tena.
Mm.
Mimi tena.
Eti mimi huyo tena.
Ehe.
Jamani.
Kwa hiyo sasa baadaye ukishaanzisha biashara unaanza kidogo kidogo.
Yeah.
Mfano mzuri kama accounts.
Mm.
Kiswahili ni wanaita ni hesabu,
Mambo ya fedha.
Watu wa mahesabu hayo.
mambo ya fedha hayo, ehe.
Ehe.
Ukiwa darasani unaweza ukaona ni kitu kigumu sana, lakini ukishakuja kwenye biashara yako, ukishaanza kufanya yale mahesabu yako, ukishaanza kutengeneza vile vitu kama income statement zako, unaelewa yani kwamba okay, hiki ni kitu ambacho kumbe hii knowledge sio kwamba tu ilikuwa lazima nikaifanyie kazi, knowledge ambayo hata kwenye maisha yangu personal naweza nikafanya, kwa sababu lazima pia uwe msimamizi mzuri wa fedha zako wewe binafsi.
Mm. Sawa sawa. Ni kweli.
Kabisa.
Na formula ni ile ile. Ndio maana nasema yani mtu aliyosomea chochote ana uwezo wa kuhamisha kile alichokisomea, ile misingi akaipeleka kwenye biashara.
Mm.
So haijalishi sijui umesoma nini, hata kama umesoma kemikali sijui umefanya nini, na uhakika katika kusoma hiyo kemikali yako au udaktari au nini, kuna yale masomo ambayo yanatufundisha namna ya kujiconduct kwenye biashara, namna ya kuconduct kwenye maisha, usimamizi, namna ya kutatua migogoro na nini.
Mm. Naam. Usimamizi wa hizo kemikali ili zisije zikaleta madhara.
Sasa vile vitu na wewe unavihamisha unavipeleka kwenye biashara yako,
Biashara.
Naam.
na mimi ni shahidi wa kwamba inafanya kazi.
Wow.
Mi natamani turudi katika, umezungumza kitu kwamba kanuni, kwamba kwenye kila taaluma kuna zile kanuni ambazo utaziapply kwenye taaluma na hata ukiamua kuingia kwenye biashara yako utaziapply. Ukazungumzia swala la usimamizi wa rasilimali watu, kwa sababu wewe sasa hivi unafanya hizi shughuli za chakula, ina maana kwanza rasilimali watu ambao wanawasimamia kuna hao wateja wako, alafu kuna wale ambao unashirikiana nao katika hii shughuli.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na mteja siku zote anapokuja kwako kupata huduma, ina maana anaamini huduma atakayopata itamridhisha na itakidhi mahitaji yake.
Yes.
Sasa tuangalie wewe hii kanuni ya usimamizi wa rasilimali watu kwa upande wa wateja na wale ambao unasaidiana nao kwenye kufanya hiyo shughuli yako ya chakula. Unaitumia vipi na kwa namna gani imekusaidia kutoka kule ofisini ulipokuwa na hata sasa hivi kwenye biashara yako, na imekuletea maendeleo na imepunguza migogoro ama malalamiko kutoka kwa wale ambao wanapata huduma kutoka kwako?
Aha, sawa. Kwanza niseme kabisa mteja wa kwanza kwangu mimi ni mfanyakazi wangu. Huyo ndo mteja wa kwanza.
Mhm.
Nadhani tunakosea sana au tunajisahau sana waajiri.
I love the spirit.
Yaani tunafikiriaga wale watu wa nje ndo wateja. Hata
Mm.
Wow.
maofisini kuna kitu kinaitwa internal customers, ni wale watu ambao unafanya nao kazi.
Mm.
Wale ndo ambao ni wateja wako kwanza.
Sawa sawa.
Kwa hiyo wewe utakavyomtreat, utakavyomjibu, utakavyoongea naye, utakavyojiconduct kwake, yeye ndo ambassador kwanza, yani yeye ndo mnunuzi wa kwanza wa bidhaa yako.
Mhm. Mm. Mhm.
Tofauti ni kwamba yeye anachonunua kwako, ananunua tabia, ananunua brand yako iweje. Yule wa nje ananunua end product. Sijui kama nimeeleweka.
Yeah, yani
Mm.
Yaani mtu akija kwangu ananunua chakula, lakini
nimekuelewa vizuri sana.
Sawa sawa.
mfanyakazi wangu mimi ananunua tabia yangu, ananunua brand yangu anataka ibebeje, ananunua namna anavyofanya vitu.
Naam.
Sijui kama nimeeleweka hapo.
Nakuelewa. Sasa mimi swali langu kabla hujaendelea kwenye hatua ya pili.
Nakuelewa vizuri.
Sasa mbona of course I know hapo hapo.
Hajamaliza hilo bado kulijibu.
Sasa mbona ma HR wengi wanakuwa majeuri?
Sasa Mimi kwa sababu mimi ni HR na mimi ni advocate wao, labda niseme hivi kwa sababu ni wenzangu.
Yaani kujiona, kujisikia.
Nadhani hiyo ni perception ya nje. Naelewa kweli inawezekana kuna ambao wako hivyo, lakini mpaka unafika sehemu unasema HR yuko design hivi, inamaanisha kuna sehemu mlishafika mkakinzana. Sasa kujua hapo nani ambaye amekinzana zaidi ya mwenzie ndo shida inapoanzia. Kwa sababu pia huwezi ukapanga mtu akuangalieje, au huwezi ukaamua mtu akuangalieje. Na mara nyingi HR wanajulikanaga ni watu ambao labda ni wanoko, ni nini.
Okay. Sana, sana.
Lakini ukweli ni kwamba kazi yetu sisi ni kutengeneza daraja kati ya mwajiri
Na
Na
na wafanyakazi.
wafanyakazi ambao
sawa sawa.
Haimaanishi, naomba nirudi, haimaanishi tu upande wa wafanyakazi.
Sawa sawa.
Haimaanishi tu upande
wa bosses.
Wako.
wa bosi. Sisi ni kuhakikisha kwamba kati ya bosi na mfanyakazi mambo yanaenda yanavyotakiwa.
Okay.
Vizuri.
Mazuri.
Wewe fanya nafasi yako na bosi na management ifanye nafasi yake, tukutane katikati, kazi iendelee.
Yeah, afanye nafasi yake.
Sawa sawa.
Okay, tuendelee.
Yeah, sasa kwenye kujibu hiyo tuje kwenye wateja wa nje.
Naam.
Wateja wa nje wakija, ukiacha chakula pia wananunua pia attitude, wananunua ni kitu gani unafanya. Yaani mteja kabla hata hajaja kununua gauni unalouza, ashaingia, ashakuangalia. Huyu anayeuza kwanza yukoje?
Ndio. Naam.
Na huwa napata hiyo feedback kwamba yani mtu mwingine anakuambia unauza chakula. Yaani kwa sababu there is a way nimeamua kujiweka kwamba yani haimaanishi mimi tena ndo nivae magagulo kwa sababu tena ndo mama ntilie kama unavyoniona leo.
Bibi Michampari, mama unatiatia huruma.
Mtoto mrembo, yani wewe.
Nini tena? Sasa kwa hiyo mteja ananunua zaidi ya ile product, yani na nadhani kitu ambacho wafanyabiashara wengi inabidi tujue.
Sawa sawa.
Yaani kama mtu hajanunua bidhaa kwako, anakununua kwanza wewe.
Naam.
Wow.
Ajenge imani na wewe and then ndo atakuja kununua bidhaa yako. Kwa sasa mimi ile kwenye swala la hii mambo ya rasilimali watu, kuna kitu kinaitwa recruitment, yani ile kwenye process ya kuajiri.
Naam.
Na pale sasa sisi HR ndio ambao tunaangalia tunamnunua huyu mtu kutokana na vile qualities ambazo anatuletea mbele yake, CV yake inasemaje, background check na vitu kama hivyo.
Sawa sawa.
Sasa mimi nachukua ile knowledge unairudisha huku kwenye biashara. Aya, kama kwa mfano naajiri, huyu mtu ananifaa, anajua kupika, attitude yake. Maana mimi unaweza kuwa unajua kupika sana lakini kama huna adabu sikutaki.
Sasa utajuaje kwa siku ya kwanza unapomfanyia
Wow. Wow.
Kwamba sina adabu.
interview?
Kwamba hana adabu. Kuna vitu vingi sana ambavyo vinakuonyesha. Kuna neno moja tu mtu anaweza akasema, attitude, jinsi anavyojipresent, anavyokaa, jinsi anavyojibu maswali, namna ambavyo ukimuuliza kitu ambacho kidogo kiko contradictive, yani hakiendani na anachoamini, jinsi anavyokujibu, kwa sababu tutatofautiana, lakini haimaanishi kwamba unijibu vibaya kwa sababu tumetofautiana.
Naam. Naam. Naam.
Kwa
Sawa sawa.
Okay.
hiyo kuna vitu vingi, yani kabla hata hajajieleza sana, wengine hadi mwenendo tu au hata ukimuita anavyoitika. Kwa hiyo pia kwenye mambo ya rasilimali watu tunafundishwa vitu vingi na vingine unavijua huko ofisini. Ndio yale unaambia huyu ana shida, yani ukiingia tu unaambia kuna tatizo.
Naam.
Sio kwa sababu umesema chochote.
Ndio.
Kuna way tu umejiconduct, namna unavyoongea, umemwangalia mtu, attitude yako, mtu anajua. Kwa mfano, mtu akiingia ofisini, bosi leo hayuko sawa, amejuaje?
Shida ipo hapa.
Bosi hajasema chochote, kasalimia
Yeah.
Ndio.
kaingia ofisini. Sisi tena, bosi leo hayuko sawa. Tushajua. Kwa hiyo na mimi ndo natumia hivyo hivyo kuangalia kwenye biashara yangu, na inasaidia sana sana sana, inapunguza migogoro, inapunguza headache, unaelewa?
Naam.
Kwa sababu na pia ukiwa na biashara unatakiwa ujue kitu kimoja.
Ndio.
Ile biashara kila kitu ni wewe. Yaani tofauti ya mfanyakazi na mfanyabiashara ni kwamba mfanyakazi anaenda anafanya kazi saa 2 mpaka saa 10 anaondoka. Hajali branding ya nini, yani anachofanyia kazi ni kile tu ambacho yeye ameajiriwa kufanya.
Naam.
Mimi kwa biashara yangu ninabidi niwaze nimuonekanaje, chakula kitamu, sijui nini. Wakati mtu anaweza kaingia ofisini akafanya tu kazi, imeenda email mbaya nzuri, atajua bosi.
Uheo.
Unaelewa? Ehe. Kwa hiyo na pia hakuna tofauti kubwa sana kati ya mfanyabiashara na mwajiriwa, na nadhani hicho ni kitu ambacho tunabidi tukiongelee.
Tukirudi. Tutakaporudi hapa. Frank Mjeda pamoja na Muhode wanatusikiliza, wanasema wanapata elimu kutoka kwa Charlotte, na wao wataangalia namna gani wanatumia taaluma zao kwenye biashara zao ili wapate mambo mazuri zaidi. Sasa tunaendelea pale ambapo tumeishia.
Ndio.
Kuna kitu ulikizungumza kwamba mfanyabiashara na mwajiriwa,
Na mwajiri kuna
Ndio.
mwajiri.
tofauti.
Hebu tuende hapo.
Kama nilivyosema awali, tofauti ipo, lakini tofauti ambayo mimi kwa uzoefu wangu mdogo niliokuwa nao, nadhani tofauti ni aina tu ya bidhaa ambayo inauzwa.
Sawa sawa.
Nikisema aina ya bidhaa namaanisha mimi kwa mfano kwenye biashara nauza chakula, lakini mfanyakazi anauza Taaluma yake,
Yeah.
Sawa sawa.
anauza kipaji chake, anauza chochote ambacho kile anafanya, kama vile ambavyo unatangaza hapa, hiyo ndo product yako.
Jamani. Yeah.
Sawa sawa.
Ndio maana pia kuna yani napataga ukakasi kidogo kuona kwamba kuna tofauti. Watu wasema kuna tofauti kwa sababu tu kwamba yule mwisho uhakika wa hela ipo mwisho wa mwezi, lakini
Mfanya biashara.
Mfanya biashara naye si mwisho wa siku.
mfanyabiashara na sasa si unajua biashara ina changamoto zake, sikatai, lakini kwenye ufanyakazi mnaelewa kwamba ni utafanya kazi yako uhakika unapata ehe.
Upo mwisho wa mwezi.
Kwenye biashara unapata muda wowote kuendana na biashara yako mwenyewe unavyoifanya.
Naam.
Kwa hiyo nadhani tukibadilisha mindset tukasema kwamba mimi nachouza, kila mtu anauza kwanza,
Naam.
Yeah.
tuelewane.
Yeah.
Ndio maana nasema mfanyakazi anauza talent, anauza muda wake, anauza kile anachokijua anatakiwa afanye. Mimi nauza labda chakula, mwingine anauza nguo. Sasa ni wewe namna ambavyo una brand product yako na una brand sasa product yako kwa mfanyakazi ni talent, yani talanta,
Tala kipawa,
Yeah,
kipawa, muda wako, ile nafasi ulioajiriwa kama ni HR, ile taaluma yako, ni namna ambavyo wewe sasa utaamua kuibrand na kuiuza ili yule anayetaka kukuajiri aseme a namchukua Yusta sio Rita.
au kipaji.
Unanielewa? Kama ni sababu mtu anasema nakula nom nom sili sehemu nyingine, unaelewa? Kwa hiyo tofauti ipo tu kwenye namna ya malipo, labda niseme. Na ukweli ni kwamba kama huwezi kufanya kazi vizuri, usitegemee utamanage biashara yako vizuri.
Wow.
Sawa sawa.
Yaani
Rudia tena hicho, rudia tena hicho.
Asante.
kwa kweli
kama hauwezi kufanya kazi
Asante sana.
kazi
kama mwajiriwa vizuri kwa kufuata ile misingi na kanuni na kwa kuwa mwadilifu, yani vile vitu vyote ambavyo unakuwa unawaza kwamba nikiwa kazini natakiwa nifanye,
Naam.
Na kwenye biashara hivyo.
kama huvifati usije ukategemea kwa sababu biashara ni ya kwako utavifanya.
Sawa sawa.
utaiua yani.
Yani kusema ukweli, na najua idea nyingi za watu kichwani ni kwamba niondoke hapo ofisini nikafanye mambo yangu. Yani kama ulikuwa huwezi
Nimechoka kunyanyasika mimi.
Kama ulikuwa
kama ulikuwa huwezi kuamka asubuhi, hutaamka hata kiwa chako. Tena kiwa chako ndo kuna ile kwamba
Kabisa.
Baadaye bwana we.
baadaye cha kwangu hakuna neni, kwa sababu kwenye biashara unajisukuma mwenyewe, hakuna
Naam.
Ndio.
kukupigia simu amka, sijui njoo saa 2 kamili. Kwa hiyo sasa kama hauna hiyo discipline ofisini, usije ukategemea utakuwa nayo kwenye biashara yako, kwa sababu huku ni unajisukuma mwenyewe. Ukifeli unajua umefeli kuanzia juu mpaka chini.
Ni wewe mwenyewe kulaumiwa,
Tofauti ofisini unahisi ukifeli, kama mimi labda ni
utatupa lawama kwa mtu mwingine.
Feli boss.
uta forward email kwamba yule pia kufanya. Huku hamna ku forward email, hakuna ni yani ni wewe unajiforwardia mwenyewe kujikumbusha ulivyojifelisha.
Kama email unajiforwardia mwenyewe.
Patamu hapo.
Kwa hiyo hiyo mimi kwangu ndo tofauti pekee ambayo naiona kwamba mwisho wa siku wewe bidhaa yako unayoiuza kule ni aina tofauti na mimi nauza bidhaa tofauti.
Kwa kumalizia kwa dakika 2.
Ndio.
Tunamalizaje katika hili? Tuna dakika 2.
Labda niseme tu kwa vijana wenzangu ambao wako chuoni, wadogo zangu, kwamba kama nilivyosema mimi nilikuwa ni mhangwa wa kuamini kwamba hiki ninachokisomea sijui kitanisaidia nini, lakini nadhani wabadilishe fikra.
Naam.
Yeah.
Chukua kile ambacho unakisoma pale shuleni, kifikirie kwa upana zaidi. Usijibie tu mtihani, kwa sababu ile mitihani inatupima tu uelewa wetu kwa pale darasani, lakini ukichukua kile ulichokisomea ukakiapply huku nje kwenye biashara, kwenye kazi, utafanikiwa. Mafanikio hayana formula.
Wow.
Wapo watu wanaofanya kazi na wana mafanikio makubwa tu, na wapo watu wanaofanya biashara na wana mafanikio makubwa. Ni discipline ya kazi kwenye biashara na kwenye kuajiriwa, na discipline ya hela.
Yeah. Wow.
Kwa hiyo wajiposition, wajiweke kwenye hiyo mindset kwamba nikitoka kile nilicho shuleni nilichofundishwa nawezaje kukitumia kwenye chochote ambacho risk yote ambayo Mungu atanipa baada ya hapa. Na wasiweke ile fikra kwamba lazima nifanye biashara, lazima niajiriwe, kwa sababu hicho ndio kinachoumiza.
Good.
Sawa sawa.
Yes.
Tu angalau mtandao ya kijamii jamani.
Unapatikanaje kwenye mitandao ya kijamii?
Aha, okay. Nina page yangu ya biashara inaitwa nomnom.cateringservices.
Yaani hivyo hivyo kama unavyoitamka inaandikwa nom nom.
Nom nom N O M.
Nomnom N O M N O M dot
N O M.
Nom nom.
yes.
Vinononono.
Ehe, utagoogle baadaye maana yake.
Yaani pale uliposema nom nom, mimi vyakula vya Kikorea hivi hapa
Mate amekuja.
Ndio.
vimenijia.
Mi basi nimeona mividali ya kuku.
Kweli, yaani mimi vyakula vya Kikorea.
Wewe tena. Asha ameona nini?
Mi mate tu amenijaa
Eti asho.
Mate.
Haya. Ana uchu huyu.
mwenzangu.
Sawa.
Ehe.
Na ya kwako binafsi?
Ya kwangu binafsi inaitwa Slivrin au Charlotte Set.
Sawa sawa.
Wow, thank you so much.
Yes. Asante.
Jamani, sisi tukushukuru sana na tumefurahi sana kuwa na wewe.
Shukran.
Tunaamini wakati mwingine tena tutakapokuhitaji, hautasita kuja kushare na sisi kile ambacho ulichonacho ili jamii ambayo inatufuatilia nayo iweze kupata chochote kitu na iwasaidie kwenye yale ambayo wanayafanya.
Asante sana. Kabisa. Ndio.
Shukran.
Asante sana Mama Nomno.
Asante.
Zangu.